Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion. Ni siku nyingine tena tumekutana tu, ni mchaka mchaka kuelekea kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby, na kama ilivyo ada nipo katika mitaa mbalimbali katika kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea ama kitaenda kujiri kwenye pambano hilo, na kwa namna moja ama nyingine nipo na mkongwe hapa Koba Kimanga, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kujadili mambo mbalimbali, kubwa likiwa ni kuhusiana na pambano la Said Bwanga dhidi ya Said Mkola kutokea Manzese na yule kutokea kule Mbagala. Heshima yako mkuu.
Nimepokea bosi wangu, nimepokea, asante sana.
Kwema,
Bwana Shwanga, kwema kwema.
shughuli zinaendaje?
Bwana Mungu anasaidia kidogo kidogo hivyo hivyo, si unajua mambo mjini tena. Nashukuru tunapambana, maisha yanaenda.
Kwa yule ambaye hajakufahamu ama hakufahamu, mimi nimekutambulisha kama Koba Kimanga. Je, wangependa kujua ama unajitambulisha kama nani, na kwa namna moja ama nyingine mchango wako waujue kwenye mchezo huu wa boxing mpaka kufikia hapa,
Mimi najitambulisha kama bondia mkongwe nchini, ni mmoja wapo mabondia wa zamani wa kimataifa waliowakilisha nchi yetu na kuleta medali na sifa mbalimbali. Na sasa hivi nimestaafu mwaka 97, nimekuwa ni mwalimu kwenye ngazi ya ukufunzi, ni mwalimu wa kimataifa ambaye kazi kubwa kwenye ualimu ni kuandaa vijana wenye mapambano mbalimbali. Lakini vile vile ni kazi yangu ni kuinua vipaji kwa vijana ambao naona talent yao inakuja vizuri. Kwa hiyo mimi papo nakuja na huwa natembea kwenye gym mbalimbali kwa ajili ya kuangalia performance ya vijana. Vijana wengi wameamka kwa ajili ya boxing, na sasa hivi karibu Tanzania nzima utakuta kuna majimu ya boxing hata mikoani huko. Zamani tulikuwa tunasema ngumi zinapigwa Dar es Salaam, aidha Morogoro, Tanga, Mwanza, Shinyanga. Lakini sasa hivi karibu mpaka Ifakara kwetu huko Mlimba huko kuna gym za boxing, na kote huko nawasiliana nao kwa ajili ya kuangalia viwango vya vijana vinakwendaje. Wanipata bwana mzee, tuko vijana wameongezeka, kuna mazoezi tunaendelea, naambia okay, nyie endeleeni huko. Lakini kwa kawaida yangu mimi najiwekea kila baada ya muda huwa natoka na safiri kutembelea hizo gym kwenda kuangalia performance zao ziko vizuri, kocha kuna mapungufu gani, nini kifanyike kuongeza ufanisi. Kwa hiyo hilo nashukuru Mwenyezi Mungu linaenda vizuri, na vile vile kwa sasa hivi kujitokeza kama promoter wengi sana wamekuwa hapa nchini kumesaidia kufanya ngumi sasa hivi iwe na kiwango cha kuridhisha. Kwa hiyo kuna mapromota wengi, kina Mheshimiwa Semunyu, kina Mopao, bwana, kina Silaju Kaike, bwana, kuna yani wengine nashindwa kuwataja vizuri, lakini majimu yako mengi sana sasa hivi na mapromota wako wengi ambao wanakubali kuandaa fight kwa ajili ya michezo mbalimbali. Kwa hiyo hiko kimefanya watu kuwa na ari kuguswa na kuona kabisa kwamba tukifanya mazoezi, tukifanya mashindano, kutokea promoter watatu promote na viwango vyetu vitazidi kupanda. Na ni ajira kwa upande mwingine vile vile kwa vijana sasa hivi.
na kipi ambacho kimekusukuma sasa ukaamua kuwa na hii program ya kutembea kwenye jimu mbalimbali, na umekuwa umeonekana hauchagui haubagui, kila sehemu ambako kuna jimu umekuwa ukifika kwa ajili ya kuongeza hamasa? Kipi ambacho kilikusukuma?
Kilichonisukuma mimi ni mkongwe, ni mtu mzima na ni mtaalamu, kwa hiyo sikupenda utaalamu wangu uishie mahali pamoja. Nilipenda kila mtu ambaye akiniona, akiona labda flexibility yangu anaweza akajifunza kutokana na mimi mwenyewe. Ndio maana kwenda kwenye gym huwa natoa demo kidogo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanafurahia ninapokwenda pale kwenye gym mbalimbali. Na nia na madhumuni kufanya hivyo ni kwa ajili ya kutaka kutoa vile nilivyokuwa navyo mimi, kuwakabidhi baadhi ya wengine ambao watakuwa wa kuifanyia kazi. Sio wote watakapokuwa wanavishika, lakini kati ya 15 mwingine anaweza kavipenda kwamba hayo mchezo wa Mzee Kimanga ulikuwa uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Lakini ukiacha kupenda mimi binafsi mchezo wangu, kuna utaratibu wa mazoezi ambao unatakiwa ufanyike, huo kwenye majimu yote lazima uwepo. Kwa hiyo huo nautoa, basi kipindi yangu pale wanaifanyia kazi wao, wanaipenda, wanaichukua, basi mimi najisikia faraja kwa kuona kuna machampioni wengine wanazaliwa, ukiacha sasa bado cha staff ngumi tayari.
Na tukiacha hayo yote kuna pambano hili la Dar Boxing Derby ambalo linatarajiwa kufanyika siku kadhaa mbele hapo. Kwanza hili pambano umelisikia, na kuna pambano moja ya bout ambayo itachezwa ni kati ya Said Mkola na Said Bwanga. Unaweza ukaizungumziaje kama mkongwe hii fight?
Hii fight ni fight kaka, sio masiara. Hii fight ni kali. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Mimi nina mwezi wa pili sasa naondoka nao. Huyu bwana mdogo niko naye hapa. Si kwamba namtrain mimi moja kwa moja, no. Huwa kila baada ya siku 5 6 nakuja naangalia kiwango chake kinakwenda vipi. Lakini wiki mbili za mwisho hizi nimekuja nikaa naye moja kwa moja. Kwa kweli amejitahidi kwa kiasi kikubwa, yuko vizuri. Kiasi kikubwa yuko vizuri. Simpingi huyo bwana mdogo nani Bwanga.
Bwanga
Bwanga ni mzuri na anajua sasa hivi kuna champion Rashid Matumla, naye ni mtaalamu kama nilivyokuwa mimi. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba ngumi zitapigwa brother. Ngumi zitapigwa.
zitapigwa,
Sitaki kusema kwamba mwanangu atashinda, lakini naamini atashinda kwa sababu kuna vitu nilivyokuwa nimemwekea au nimempa vya ziada. Baada ya kujua kwamba anafunzwa na Rashid Matumla, Rashid Matumla najua uchezaji wake, kuna vitu nimemuongezea ambavyo kwenye ukwepaji vitamsaidia sana kumkwepa ngumi za nani za Said Bwanga. Said Bwanga najua atapiga matopito yake, atapiga ngumi za nguvu na nini, atakuja na hasira, lakini na hutoamini kuna ngumi zitamkosa huyu mtoto mchawi, kumbe hakuna. Ni mama manuva tu, ufundi tu, akienda hivi akirudi hapa, akitishia jamaa moja akakaa.
fundi tu
Zitapigwa brother, zitapigwa ngumi vizuri sana.
zitapigwa. Na mkongwe mwenzako hapo Matumla amedai kuwa asipoangalia Mkola anaweza akakata kwa KO. Unamwambia nini?
Hiyo kitu hakunaga hiyo ya kusema unafikiria, ufikirie KO, KO haifikiriwi bwana. KO brother inakuja automatically kutokana na mazingira ya uchezaji wa bondia wako. Kama atakuwa amecheza ameacha gadi, mikono amekaa hapa, basi KO itakuja. Sababu atapigwa punch itakaa. Kama mtu atakaa ameweka defense kila amekaa na anacheza na move, ana step back na kila kitu, KO itakuja, lakini kutokana na mazingira ambayo magumu sana. Kwa hiyo mazingira ya game atakapokuwa na yani atakayefanya makosa mmoja ndio mwenzake atapata nafasi hapo hapo.
Kulingana mazingira ya game.
Lakini naamini kabisa bwana mdogo huyo yuko vizuri kaka, yuko vizuri sana. Sana.
KO inakuja automatically na kulingana na mbondia ama mpinzani wako anavyocheza ndio unaweza ukapata hiyo KO, na sio kama inafikirika kama ndoto ya Alinacha. Naam, Koba Kimanga huyu ambaye tulikuwa tunapiga naye story hapa kuhusiana na vitu mbalimbali juu ya game la boxing, hasa kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby kati ya Said Bwanga dhidi ya Said Mkola. Wewe ni mkongwe na umeshawahi ku participate ama kushiriki kwenye mapambano mbalimbali, bila shaka hata nje ya nchi. Unavyoona uzungumziwaji wa pambano hili la Dar Boxing Derby, unaliweka wewe kwa maono yako unaliweka kwenye nafasi gani?
Ya, hii Dar Boxing Derby ni dabi kweli, sio masiara, ni dabi haswa na ni dabi ambayo itachanganya watu kidogo akili zao. Hii dabi italeta ushabiki mwingine tena mpya, ukiacha ushabiki wa mara ya kwanza ambao ushaanza kutokea kwa mabondia wengine wa kimataifa. Hii dabi sio ya kuchezea, ni dabi kali na ichukuliwe dabi kama unavyosema, dabi ni dabi kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kupigwa. Sababu kijana wetu kila siku tunavyozidi kukaa tunabuni mbinu mpya za kusema kwamba tufanye hivi, hata hebu naongezea hiki. Kila siku tunazalisha material nyingine za kuweza kumtengenezea mazingira kwamba hata kama amepigana amelala hivi, basi ngumi itakayotoka ajue inaleta sehemu gani, inapiga mahali gani. Yaani kwa tumemwona kila kisaikolojia, bwana, kwa kufootwork, kutembea, movement, kumove, kukwepa, ugumu wa ngumi, kama anashambuliwa ngumi tumbo tumemtengeneza kwa kiasi gani, hata akipigwa tumboni asijisikie maumivu. Yeye mwenyewe akipiga ana uwezo wa kushambulia katika anashambuliwa. Anashambuliwa vile anapokwepa naye anashambulia hapo hapo. Kwa hiyo vitu vyote tumevitengeneza kwa nia nzuri tu ya kumtengenezea mazingira ambayo hatuacha shaka dhidi ya ushindi wake.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, Koba Kimanga huyo akimzungumzia bondia Said Mkola juu ya kibarua chake dhidi ya Said Bwanga, na amesema yupo katika jimu ya Said Mkola sio kwa ajili ya kumpa training direct, bali anasaidia vitu mbalimbali katika kuhakikisha naye Mkola anapata maujuzi kutoka kwake, ukilinganisha Bwanga naye anapata maujuzi kutoka kwa mkongwe mwenzake Rashidi Matumla, naye anampa chochote kitu ili mradi kiweze kumsaidia kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby litalopigwa mwezi wa 6 tarehe 29. Naitwa Amadi Kombo, nilikuwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera na nilikuwa na Koba Kimanga katika kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kitajiri kuelekea kwenye Dar Boxing Derby. Tukutane hiyo tarehe 29 mwezi wa 6.